Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ya TP Mazembe, moja ya timu ambayo ina historia nzuri kwenye michuano, ishakuwa mabingwa Afrika. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya na wanajua thamani ya mashindano na wanajua faida ya kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hivyo vyote vinaweka mazingira ya kuonekana kwamba Simba kupata ushindi au kufuzu hatua inayofuata ameonekana kuna mazingira magumu, lakini mchezo wa soka lolote linaweza likatokea.
Na mfano upo mzuri sana wa Primeiro de Agosto msimu uliopita waliwatoa Mazembe katika michuano ya CAF Champions League kwa away goal, kwa goli la ugenini. Kwa hiyo inawezekana na hasa ambao wanakwenda kucheza ni wachezaji. Benchi la ufundi wapo kwa ajili ya kuwasimamia na kuelekeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo wana sababu pia ya kutoa ushindani pamoja na changamoto hizo ambazo umezitaja Alex, za namna ambavyo wamefanya vibaya katika hatua makundi, hasa katika michezo ya ugenini, wakiwa na rekodi pia kutokufunga goli lolote katika michezo yote mitatu ugenini.
Ugenini.
Lakini bado sio kitu, kwa sababu hatua waliofikia ni hatua ambayo wenyewe wanakauli yao kusema do or die, kufa na kupona, kufa au kupona, kufa au kupona.
Kufa au kupona.
Na inawezekana kama wachezaji wakaamka katika hali ya kwamba mchezo ambao uko mbele yao ni muhimu sana, wanahitaji matokeo, wakapambana kwa asilimia zaidi ya 100, kwa maana ile commitment inawezekana, kwa sababu mpira siku zote wanasema unadunda, sisi tuna tafsiri yetu kwamba unadunda kwenye maji ya udunda, na ndio maana uchezo kwenye maji unacheza katika nchi kavu.
Lakini kwenye maji ya udundi.
Umeona bwana. Kwa hiyo ni Patrick Aussems. Zaidi ninachofia mimi kwa upande wangu ni approach ya mwalimu, atampanga nani katika nafasi ipi na namna gani ambavyo atawaheshimu Mazembe katika uwanja wao wa nyumbani, lakini pia amefanya homework kiasi gani ya kujua strength ya Mazembe katika uwanja wao wa nyumbani ni ipi. Simkoko amezungumza vizuri sana mwalimu kwamba kuna mambo ya hali ya hewa uwanja wao, kwa sababu ni uwanja wao ni mdogo, kwa hiyo kelele wakati mwingine zinawadisturb, zinapigwa jirani, kwa hiyo wachezaji wanaweza wakaweuka na zile kelele, lakini naamini kwa hatua waliofikia kama wataweka concentrate, waka concentrate katika kile ambacho wanasema kwamba ni mechi ambayo tunapaswa kujitoa kwa asilimia zaidi ya 100, inawezekana wakaipata matokeo hapo kesho.
Zinapigwa jirani na
Lakini mechi ambayo ni ngumu sana, kwa sababu Mazembe, siangalii tu mechi zilizopita za msimu uliopita, kwa msimu huu tu peke yake, moja kati ya mechi ambayo malalamiko pia yalipelekwa CAF ni kumfunga Club Africain magoli 8 kwa 0. Lakini ni vitu ambavyo vinatokea katika mchezo, haimaanishi Simba atafungwa hivyo, bado wao wana nafasi, mechi haijachezwa, ni mwalimu kupanga karata yake, nani acheze na nani asicheze. Na bahati mbaya wao hatakuwepo kesho, moja kati ya mabeki kiongozi, lakini bado naamini wachezaji waliopo wakina Juko pamoja na Erasto wanaweza wakacheza katika nafasi yake. Wao watamkosa Ben Malango ambaye pia mechi ya kwanza kucheza, lakini kwa staili yao ya kucheza Mazembe hasa ni kuwa makini na kina Jackson Muleka, washambuliaji hawa wakina Trezo Mabi ambao ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana experience na wanajua namna ya kucheza katika mechi kubwa kama hizi. Kwangu mimi bado naona Simba wana nafasi, kwa sababu matokeo ya suluhu, manake sare yoyote ya magoli wanasogea, lakini ushindi pia unawasogeza, ingawa sio mechi rahisi, kwa sababu Mazembe kwa rekodi ya msimu huu wamefanya vizuri sana katika uwanja wao nyumbani.